Huwezi kuwa na tamaduni za nchi nyingine afu ukakwambia wewe ni mzalendo. Anatoka kijana mzuri mtiifu, anaingia kwenye utalii, anaanza kupoteza akili ya kutokutaka kuvaa viatu beach boy, lakini dread ameweka marasta.
Vijana kisiwani Pemba wametakiwa kuzitumia vyema fursa za maendeleo ikiwemo utalii ili kujiimarisha kiuchumi. Kauli hiyo imetolewa na Katibu Mtendaji wa Baraza la Vijana Zanzibar Ndugu Salum Issa Ameir wakati akizungumza na vijana wa Baraza la Vijana wilaya ya Wete katika ukumbi wa baraza hilo huko Weni wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba. Amesema licha ya serikali kuwataka vijana kuitumia fursa ya utalii katika kujikwamua kiuchumi, lakini vijana wanapaswa kuendelea kudumisha mila na tamaduni zao ili lengo la kuwepo kwa sekta hiyo liweze kufikiwa.
Sisi vijana tuwe wazalendo, tuipende nchi yetu. Kuipenda nchi yetu pia miongoni mwetu ni ngumu. Huwezi kuwa na tamaduni za nchi nyingine afu ukakwambia wewe ni mzalendo. Utamaduni wetu ni ngao yetu, na utamaduni ni nguo na vazi lako. Ukionekana popote unasema huyu Mzanzibari. Lakini katika utalii sisi vijana tumezoea shortcut, beach boys. Anatoka kijana mzuri mtiifu, anaingia kwenye utalii, anaanza kupoteza akili ya kutokutaka kuvaa viatu beach boy, lakini dread ameweka marasta, lakini tattoo amechora tattoo, cheni, vipuli. Hapo ndo saka wa mtalii yeye hajakaribisha utalii.
Kwa upande wake, mratibu wa vituo vya mafunzo kisiwani Pemba Sefu Edward Kabeyu amesema kupitia kituo hicho vijana watapatiwa fursa ya mafunzo mbalimbali ya elimu ya amali ikiwemo utengenezaji wa sabuni, batiki pamoja na simu.
Kituo hiki kitatoa mafunzo ya tija, mafunzo ambayo yanatoa ujuzi mbalimbali, fani mbalimbali zitafundishwa, zikiwemo fani za sabuni, jamii ya sabuni, batiki, fani za utengenezaji wa simu, fani za utengenezaji wa kompyuta, fani za utengenezaji wa friji, masuala ya AC condition na mengineyo. Tuko kwenye utaratibu wa kuhakikisha yanatolewa, lakini pia mafunzo ya ushonaji nguo mbalimbali.
Nao baadhi ya vijana hao wameshauri kuwepo kwa mikutano ya mara kwa mara ya kutoa elimu kwa vijana ili waweze kutambua haki na wajibu wao kwa taifa.
Lakini niseme kwamba bila shaka vijana wanashindwa kuamka kutokana na ngazi za wilaya kuweza labda kuitisha vikao kama hivi mara kwa mara au kuunda timu task force ya kuweza kupita katika zile shahia kwa ajili ya kupata vijana hii elimu kwa kuweza kufunuka vile vichwa vyao na kuelewa kuna chombo gani upande wetu sisi vijana tunaweza kukimbilia.
Katika ziara hiyo, katibu mtendaji wa Baraza la Vijana Zanzibar ndugu Salum Issa Ameir ametembelea ujenzi wa bwawa la samaki la Baraza la Vijana Micheweni pamoja na kufanya mazungumzo na mkuu wa wilaya ya Micheweni Bimgeni Khatibu Yahya. Kutoka kisiwani Pemba, mimi ni Hassan Mselem wa Gingingi Online TV.